Matukio yote ambayo yamejiri weekend, especially tukio la wananchi ambalo tumeanza nalo. Ulikuwa na maoni yako pia, ukianza kwenye tukio then uje kwenye mechi husika, Young Africans dhidi ya Namungo. Matukio yalikuwa kama ifuatavyo. Young Africans walikuwa na mechi Ruangwa, ambapo alikuwepo kule Arafat Haji. Wakati huo ambapo pia hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC, Young Africans walikuwa na utambulisho wa X Factor wao ambao ni Aziz Ki. Walifanikiwa kujaza, lakini sio tu kujaza, walifanikiwa kuifanya ikawa event fulani iliyofana. Unajua mnaweza mkajaza afu ikawa vurugu, kitu ambacho si lengo la event. Lakini hata ukiangalia ambao umekaa kwenye TV, mimi nilikuwa kwenye TV, nafikiri pia wewe ulikuwa kwenye TV. Na nafikiri uliangalia, ilikuwa imekaa kwenye mtindo mzuri kwamba hata matukio yamepangika vizuri, na mwisho wa siku mechi ikaisha kwa ushindi wa Young Africa.
Tuanze na lipi hapo?
Tuanze na tukio then tuje kwenye mechi ambayo tutachambua vizuri kabisa.
Nafikiri ukizungumzia tukio Yanga wanaopeleka mpira wa Tanzania kimataifa na wanaopeleka mpira wa Tanzania kimataifa kwenye masuala ya ku engage mashabiki, lakini wapenzi wa mpira na mchezo wenyewe yani, na kuwa connect, yani kuna namna ambavyo wametengeneza mechanism za aina tofauti tofauti za kuongeza engagement baina ya mashabiki na timu. Ukiangalia tukio lao walivyolipangilia, utambulisho wa Stephane Aziz Ki, unagundua ni watu ambao walikuwa wamelifanya tukio lile kuwa fursa. Na vile ndivyo klabu za kimataifa zinaendeshwa. Ndio maana nikakwambia Yanga kuna namna wanaopeleka mpira wa Tanzania kimataifa, especially kwenye ile tukio. Fikiria leo hii ile video anaiona mtu kutoka nje ya Tanzania ya utambulisho wa Aziz Ki. Anaweza akajiuliza kama kabisa haijui ligi yetu, anaweza akajiuliza hii ni wapi, huyu anayetambulishwa hapa ni nani, huyu ambaye yuko naye hapo ni nani? Kwa hiyo unajua inaleta maswali ambayo yanavutia watu wengi kutaka kufahamu. Sasa mtu akishajiuliza hayo maswali, ambaye mimi namzungumzia mtu asiyejua kabisa ligi ya Tanzania, yaani mchukue mtu kama alivyoonyeshwa Rio goli la Chama, sasa muonyeshe ile video mtu kutoka Ulaya kwamba tazama ile tukio, atajiuliza kwanza hapa ni wapi, huyo ni nani anayetambulishwa na why utambulisho wake umekuwa so special. Kwa hiyo haya maswali ukimjibu, bwana huyo aliwahi kuwa MVP, hapo unapoona ni uwanja ambao timu yake iliyomsajili iliutumia msimu uliopita kama uwanja wa nyumbani. Ehe, hapo ni wapi? Ligi ya Tanzania. Atataka kujua zaidi ya hapo sasa, ligi ya Tanzania ikoje, nani dominant wa ligi, ligi yenu ina hali gani? Kwa hiyo ukiangalia ile tukio unaweza ukasema ni Yanga lilikuwa kwa ajili yao, lakini no, ilikuwa ni kwa ajili ya mpira pia wa Tanzania kuendelea kuutangaza, kwa sababu mimi na wewe tutakuwa mashahidi. Achana na watu waliofuatilia ile tukio wakiwa live, wachukulie wale ambao wamekutana nalo kwenye mitandao ya kijamii kwa kuona tu video zile clips zimepandishwa mitandaoni, mchezaji anatambulishwa vile, alafu uangalie ule umati ulivyokusanyika. Alafu pale unawaambia hivi, huyu katambulishwa hapa na mechi hakuna, yaani mechi inachezwa mkoa mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema Yanga wame internationalize mpira wa Tanzania kwa lile tukio, na sio lile tu, wao wana mwendelezo wa kufanya vitu vingi ambavyo vimekuwa na tofauti. Inawezekana Yanga ndio timu iliyotengeneza pesa nyingi kwenye kipindi cha usajili kuliko timu nyingine, especially kwenye namna ambavyo walikuwa wanaandaa utambulisho wa wachezaji wao. Mimi tutakuwa mashahidi. Angalia utambulisho wa wale kina Zakwane, lakini uangalie utambulisho wa Ngoma, utambulisho wa Aziz Ki, utambulisho wa Selemani Mwalimu. Kwangu ukimwacha Komara usajili wake haukuwa na noise. Sajili hizi nilizokutajia hizi kama tano. Hizi ni sajili ambazo zilikuja na noise, yani unajua kabisa hata kwenye mitandao Yanga wamefanya biashara. Imagine ile tukio la Aziz Ki walikuwa na wafanya biashara, walipata nafasi ya kutangaza biashara ama huduma zao. Kwa hiyo unaona inawezekana kwa sababu hatujapata figures rasmi kutoka kwenye hizi club, lakini kwa mambo tulivyoyaona yalivyokwenda, inawezekana Yanga ndio timu iliyotengeneza pesa nyingi kipindi hichi cha usajili kupitia namna ambavyo wachezaji wao wanawatambulisha.
Na kwangu mimi nafikiri ni kwa sababu wamegeuza rasmi kufanya timu yao iwe chanzo ama kisima cha fursa. Yaani Yanga juzi walivyofanya tukio la Aziz Ki, unaona kabisa yes, timu inatakiwa kuwa hivi. Yani ikishajipambanua ni timu kubwa, ina uwezo wa kufanya tukio lolote kubwa wakati wowote sehemu yoyote, na wakapata watu wote ambao wanaona wanawahitaji. Sidhani kama kuna pengo kwenye ule uwanja, uwanja ulikuwa full, na fikiria matendo yale ambayo Aziz Ki alikuwa anafanya, sio kupiga mpira kwa mashabiki.
Sahihi.
Hivyo ni vitu ambavyo sisi tumeona sana mbele. Yaani yeye huku kwetu matukio kama yale ni adimu. Sasa pale Yanga ndo wanapotengeneza standards wao wenyewe na hata club zingine. Next season mtu akitaka kufanya utambulisho hata kwenye dirisha dogo tu la msimu huu itahitaji afanye zaidi ya vile ili aweze naye kuseti landmark zake. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kwenye kukifanya kitengo chao cha maudhui cha habari na mawasiliano, wale wote wamekigeuza kile kitengo kuwa cha fursa cha kutengenezea fedha club. Mimi bwana nilisikia mazungumzo ya wakati wa wachezaji wapya wa msimu huu wamesajiliwa Yanga, sio kwa nani yule, yaani ndo anataka kutambulishwa, sio ashatambulishwa sasa anafanyiwa mazoezi la kupigwa picha, wanamtengenezea maudhui yake.
Okay.
Yule mzaji alikaa sana, nafikiri zaidi ya lisali moja hadi akauliza, yaani mbona hatumalizi? Yaani anakutana na vitu vipya kwamba hey, kumbe huku Yanga utambulisho na wenyewe ni maudhui, alafu ni biashara.
Yeah.
Akaambiwa sasa kuna mzaji mwingine alipita kabla huko, alishakukaa zaidi ya masaa mangapi sijui, amekaa anaandaliwa tu kwa ajili ya kutengenezewa maudhui. Kwa hiyo klabu kubwa ndo zinavyofanya hivyo duniani kote. Ukifanya tafiti, ingia hata YouTube kaangalie utambulisho behind the scene wa wachezaji wakubwa huo unakuwaje.
Yeah.
Ni mchakato.
Na uzuri unachozungumza kinaendana na pia reaction ya watu wanapopokea. Hakuna ambaye anachoka kusubiri, iwe ni saa 9 za usiku, iwe ni njooni uwanjani, iwe ni nini. Na by the way nilipenda juzi waliomshawishi mpaka rais wa club akawepo.
Sababu alikuwa kashaenda Lindi nafikiri, ya naisa alikuwa kashakwenda Lindi.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu muhimu sana ambacho wamekifanya. Anyway, tugeukie mchezo husika. Wakati huu National ukienda kutoa pesa ambayo ni shilingi 300,000 za Kitanzania kwa especially mwishoni mwishoni hivi kwenye kutafuta X Factor. Na nafikiri mimi ukiniuliza, X Factor hakuja tu, walifika sehemu wakaona kwamba kikosi kimetimia, lakini kuna sehemu hii haijatimia, tunahitaji mtu kwenye eneo hili. Na mtu aliyeletwa ni mtu kweli kweli, tunamfahamu, amepita hapa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, amefanya vizuri akiwa na Young Africans, top top quality wakati wake. Na hata anaporejea sio kwamba amekaa nje muda mrefu, hapana, ametoka kwenye timu huko na alikuwa akiendelea kufunga hata huko Libya alipokwenda alikuwa anafunga.
Sita nafikiri ametoka kule.
Tunamuona tena anarudi mahali ambapo ni ngome yake, ni sehemu ambapo alijitengenezea ufalme. Young Africans walikuwa wanamhitaji sana Aziz Ki.
Sahihi, Yanga walikuwa wanamhitaji Aziz Ki. Nakumbuka wiki iliyopita tulizungumza hapa baada ya mechi ya Simba na Yanga, nikakwambia Yanga ile kuna kitu kinakosekana kwa mwalimu, na alichokuwa anakikosa ni mtu ambaye ana kiwango kikubwa cha ubunifu. Sio kwamba wakina Kangwanda sijui kina Mudathiri hawana ubunifu, hapana, ni wabunifu, lakini tunatofautiana viwango vya ubunifu. Sasa Stephane Aziz Ki, kama hilo jina ukiligeuza kwa la Kiingereza, ile ki ya KI inakuwa ki ya KEY, funguo. Aziz Ki anajua kufungua. Yani ukitaka kucheza na timu ambayo ina Aziz Ki ndani yake na umfaidi, cheza na timu ambayo ina paki basi. Kuna watu ndo wataalamu wa kukaa nyuma. Sasa Aziz Ki anajua ku unlock hao watu, na ni kwa sababu ana uwezo mkubwa kusema ukweli Aziz Ki. Na jambo ambalo mimi kwangu nafikiri watu wengi huwa hawalioni kwake, Aziz Ki ni hatari akiwa hana mpira. Ya aina ya wachezaji wa aina ya Aziz Ki, wale ni wachezaji hatari wakiwa hawana mpira. Akiwa hana mpira mguuni, nyinyi mnamuona si mchezaji hatari, lakini ni wakati huo ndo anapotumia kusoma mchezo na kuspot ama kuona wapi kuna udhaifu kwenye upande wa ulinzi wa timu pinzani. Na ndio maana Aziz Ki kumkaba huwa inakuwa ngumu, sio kwa sababu ana nguvu, hapana, kwa sababu ana maarifa ya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwenye eneo sahihi. Yaani Aziz Ki Kabla mpira hajaupata, mara nyingi ukimtazama utamuona anaangalia wapi mpira nikiupata uende golini au uende kwa mtu kwa kumpa pasi mtu mwingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi Young Africans walikuwa wanamkosa, lakini nafikiri habari si nzuri sana hii ya kufurahisha kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga, kwa sababu Aziz Ki ana uwezo wa kucheza nyuma ya Shalulile na akapika mabao, lakini hapa ninawaona sana wachezaji wengine kina Kangwanda, kina Muda. Lazima inaweza ikafika muda mwalimu atapunguza idadi ya viungo wa chini hapa wanaocheza kwenye double pivot, wasiwe wawili kwa mmoja juu kama tulivyozoea Mudathir, Duke na Max, badala yake ikawa Aziz Ki nyuma yake ana Max au Duke Abuya. Lakini sasa kwa mwalimu ni advantage bado, na ama kwa Yanga ni advantage bado. Kwa mimi Aziz Ki nikisema nimzungumzie ubora wake peke yake, nitakuwa napoteza muda kwa sababu wote tunamjua Stephane Aziz Ki, lakini mimi kwangu ni Aziz Ki atafiti vipi kwenye mfumo wa mwalimu. Mwalimu amesema yuko excited, amefurahi kumpata Aziz Ki, lakini ukitaka kujua mwalimu ana malengo yake mengine na Aziz Ki ni pale aliposema lazima Aziz Ki akimbie, na atakimbia kwa sababu aina ya mpira wake yeye akiwa nao yuko direct zaidi, akiwa hana anafanya gegen pressing ama ku counter press. Sasa huwezi kufanya hivyo vitu kama huna mtu ambaye ana spidi. Licha ya kwamba ukweli ni kwamba Aziz Ki atakatiwa kipande chake uwanjani, hawezi kukimbia uwanja mzima, atakatiwa kipande chake, lakini kwenye hicho kipande atachokatiwa atatakiwa aonyeshe ana impact. Timu ikiwa na mpira, timu ikiwa haina. Ikiwa na mpira anaisaidiaje kutengeneza nafasi au kufunga? Ikiwa haina mpira, Aziz Ki lazima amuonyeshe mwalimu ni kwa namna gani ana uwezo wa kuisaidia timu kunyang'anya mpira kurudisha kwenye umiliki wao, kwa sababu ndio faida za kucheza kwenye system ya kocha wa Yanga. Kucheza kwenye counter press opponent unamlazimisha akiupata mpira aupoteze akupe wewe. Kwa hiyo kwa Aziz Ki itakuwa ni mtihani kwake, kwa sababu anatakiwa kubadilika kidogo staili yake ya kucheza. Tunajua wakati wa Gamondi kuna namna baadhi ya majukumu alipunguziwa ili wanufaike na ufanisi wake wa kutengeneza nafasi na kufunga. Lakini kwa huyu kocha wa sasa Msauzi, Aziz Ki ndugu, utakaba, utashambulia, yote hayo ya kwako. Na uzuri sasa sio kwamba kocha anamtesa. My friend, Aziz Ki akimaster hicho kitu, he will be more, more, more dangerous kuliko sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu Yanga wakikucounter press kwenye hafu yako wakakunyang'anya, na most likely wanataka kukucounter press kwenye final third. Kwa hiyo golini kwako ni karibu, Aziz Ki anaweza kushoot, ana uwezo wa kupasia. Kwa hiyo ni mchezaji hatari zaidi kama ataimaster hiyo system ya mwalimu wa Yanga. Stephane Aziz Ki atakuwa mchezaji hatari zaidi kwa sababu ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kutoa pasi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji hatari kweli kama atamaster system ya mwalimu. Na ndio maana mwalimu kwake kwa Aziz Ki anahitaji vitu vichache tu amsaidie kufit kwenye system yake nyakati zote. Timu ina mpira, timu haina. Timu ikiwa na mpira imetoka kunyang'anya, Aziz Ki utatakiwa kucheza vipi tofauti na tukiwa nao sisi mpira. Unajua Yanga wakifanya build up wenyewe, Aziz Ki kuna style atakuwa anaicheza, lakini Yanga wakiunyang'anya mpira kutoka kwa opponent, kuna Aziz Ki mwingine anatakiwa kuonekana hapo ambaye atajitofautisha na Aziz Ki ambaye Yanga ikiwa na mpira inatengeneza shambulizi inakuwaje.
Sahihi.
Kwa maana nasema akimaster Aziz Ki wa Yanga ikinyang'anya mpira ameupata, huyo Aziz Ki atakuwa sumu kweli kweli.
Nation, wakati huu napiga simu kwa washindi, mi na swali kwako Chisano na Nation pia unaweza ukaingia hapa ukachangia. Kwenu nyinyi mnaona pale mbele Young Africans kwa sasa Aziz Ki amerejea, nafikiri anaweza akawa yupo ni regular starter wa Young Africans.
You have to earn it. Lazima apambane. Aingie kikosi cha kwanza kirahisi.
Tayari hapa. Halo?
Hello.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, unaongea na Nashon Mwambande kutoka Bao la Asubuhi. Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Robert, niko Manyoni.
Robert kutoka Manyoni, umecheza Cheza Pesa mara ngapi leo?
Yaani nimecheza mara moja.
Basi nikwambie tu wewe ni miongoni mwa washindi 40 ambao wamejipatia shilingi 200,000 kwenye draw yetu ya saa 1:30.
Asante sana.
Unawaambia nini sasa ambao wanakusikiliza sasa hivi tajiri Robert?
Waendelee kucheza tu, ni mchezo ni bahati nasibu.
Sawa basi.
Usikose nao siku yao watabahatika.
Sawa, kula kuku hapo Manyoni.
Asante sana.
Sawa.
Yes, mshindi huyo. Mtu mwenye pesa zake mjini.
Ya, hana mbwembwe, anaongea taratibu.
Matajiri ndio wanaongea hivyo.
Ila mimi nikiwa tajiri mtajuta.
Utasumbua. Utanipigia wewe kijana.
Lazima muone kelele zangu.
Utanipigia unaniita kijana. Kijana unachapa kazi.
Vijana siwaelewi na kulalamikia kwa sababu hapo nakupa cheo, huwezi kuwa kitengo cha chini chini. Kwa hiyo mimi naongea na wewe ndio unaongea na vijana.
Okay.
Kawaambie vijana.
Hebu wape watu namna ya kushiriki ili wawe na vijana wao huko.
Bana, ili uwe tajiri na uwe na watu.
Nilikuwa tunazungumza swala la Aziz Ki. Nani na Yanga na Aziz Ki, nani anamhitaji mwenzie zaidi? Chisano umenielezea vizuri mimi na Watanzania kwamba Yanga wao wanamhitaji Aziz Ki sana. Nikakuuliza sasa swali linalofuata na Nation ni kwamba sasa pale mbele pale huenda Aziz Ki akawa regular starter kutokana na ufanisi wake kwenye kazi, lakini ana kazi ya kujituma kuingia kwenye hiyo nafasi, especially kwa wale ambao wako pale mbele.
Ndio hicho nilichokwambia anataka.
Nani ajiswitch kocha au anaweza akatumia mfumo gani ukabalance Aziz Ki na wale ambao wamesajiliwa?
Pale labda nani Shalulile yeye hana shida kwa eneo analocheza. Yeye wala haathiriki na Aziz Ki kwamba atakaa benchi.
Haathiriki na Aziz Ki.
Isipokuwa ili Aziz Ki acheze lazima kwanza amshawishi mwalimu kwamba nina fit kwenye system yako. Kusajiliwa ni jambo moja, kupata namba ni jambo jingine. Wote tunafahamu ubora wa Aziz Ki, lakini mwalimu kuna vitu anavihitaji kwa Aziz Ki kwanza, na alivisema siku ile Aziz Ki aliposajiliwa, tunamtaka mchezaji akimbie. Kwa Aziz Ki akikimaster hicho kitu, pale watakaoathirika ni wachezaji wanaocheza kwenye eneo la kiungo. Sasa huwezi kumweka Max Nzengeli nje, ni ngumu. Kwa hiyo itaanza muda atapumzika, au kwa namna nyingine kama mwalimu anaweza akaamua kumpeleka Max pembeni, vyovyote, kwa sababu Max wewe unaweza kumtumia unavyotaka wewe tu. Lakini Aziz Ki anatakiwa kwanza kuonyesha kwa mwalimu kwamba nina fit kwenye system yako. Akishindwa kufit hatopata hiyo nafasi, lakini akiweza kufit definitely anaenda kuwa regular starter, ataanza kila mechi. Labda mwalimu awe na matumizi naye mengine ndo atakuwa anampumzisha baadhi ya mechi, lakini sasa hivi ukiangalia wachezaji walioko mbele, Aziz Ki ni mtamu, ni mzuri, atakufa vitu vingi akicheza nyuma mshambuliaji kuliko ukimweka atokee pembeni, kwa sababu Aziz Ki si mzuri sana wa kukokota mpira umbali mrefu, yani sijui mita 35, 40. Aziz Ki mpe mita kwanza 30, 25 hapo. Hapo ana dribble vizuri, lakini kudribble umbali mrefu anakuwa hana spidi kubwa, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna dribble speed na kuna top speed. Top speed ni wewe uwezo wako wa kukimbia ukiwa huna mpira. Alafu kuna dribble speed, hii ni kasi yako wewe ya kukokota mpira. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Wachezaji wengi wana top speed nzuri, wana kasi, lakini ukiwapa haya mpira huo kokota sasa kwa kasi, hapo huwa inakuwaga changamoto. Either anaweza akakokota mpira vibaya au asiwe ana speed akawa slow. Sasa Aziz Ki kwenye kudribble kwa kasi anayo, lakini sio ya kudribble umbali mrefu, yani anahitaji umbali mfupi, yani mita 25 30, hapo Aziz Ki anaweza akadribble kwa kasi, na ana staili yake ya kudribble Aziz Ki kwa sababu yeye anajijua. Na kama unataka kumfaidi, kaangalieni mechi ile ya goli 5, lile goli aliassist kwa Max Nzengeli, alimpiga tobo pasi Enoki Inonga. Yaani Aziz Ki alipiga pasi ikampita tobo Enoki Inonga. Pale ndo utamfaidi Aziz Ki. Alipewa mpira na Ibrahim Abdullah Bacca, almost ilikuwa mita karibu 40, lakini alizo dribble yeye wala hazikufika hizo mita 35 sijui 40 hazikufika. Alichofanya aliukokota mpira kama aligusa kama mara mbili au mara tatu tu. Akamsubiri Max aanze mikimbio tu akamchomekea pasi. Kwa Aziz Ki anajijua strength zake na udhaifu wake, lakini kama ndo ana master system ya mwalimu kukimbia, maana Aziz Ki anachotakiwa ni hicho, kukimbia akiwa hana mpira sana sana, hicho Aziz Ki ndo anatakiwa kukiimprove. Na ninajua kwa sababu mwalimu anamjua Aziz Ki ni mchezaji mzuri, hata kama special session ya kwake yeye tu Atatengenezewa drills zake kwa ajili ya kupikwa kwenye hilo eneo, na akili master pale kwenye eneo la kiungo ndo kuna watu na waona wanakwenda kukaa benchi.
Sawa sawa, ni saa 1 dakika 49 Nation.
Yeah, moja kwa Aziz Ki.
Ha?
Nimeona kuna baadhi ya watu wakiwa na wasiwasi juu ya urejeo wa Aziz Ki kwa Yanga kwa sababu wanasema kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakirudi kwenye klabu na wanashindwa kuwa na viwango vyao vile vile. Kwa mfano kama Makambo alirejea, hakuwa Makambo yule, lakini kwa upande wa Simba, Chama, Miquissone, moto walioondoka nao na namna walivyorejea hawakuwa wachezaji wale. Lakini mimi nataka tu kuwaambia kitu kuhusiana na Aziz Ki. Wanatakiwa kujua kwamba Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa sana nje na ndani ya uwanja. Uwezo mkubwa wa kumaintain kiwango chake anao, lakini huko alikotoka ametoka kwenye ligi yenye ushindani na naamini atahitaji muda mdogo tu kuingia kwenye mfumo na kuanza kuonyesha kile alichonacho. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa hasa kwenye namna ya kushambulia, kutengeneza nafasi pamoja na kufunga, na ana nidhamu kubwa mno. Na hata alivyokuwa yuko hapa Bongo kabla hajasajiliwa na Yanga, alikuwa ana train na Yanga ili kuendelea ku maintain ile fitness yake. Kwa hiyo mimi sina shaka naye, naamini atakuwa na muda mfupi tu wa kuingia kwenye mfumo na kurudi moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga.
Dakika moja tunaomba nikuibie. Itakuwa sio.